Mkulazi ndio amechelewesha kiwanda kuweka hapa. Ile adhabu ipaswe iwe ya Mkulazi, sio ya kwetu. Mheshimiwa Waziri, tumeonewa. Tusingelima mua sisi. Mkulazi wamekubaliana kwamba tulime huu mua, tutawauzia wao. Tukishakapouza mua tutalipa benki. Lakini leo Mkulazi wamechelewesha, ni mwaka wa tatu kiwanda hakuna.
Lakini baada ya kwenda kuuza ule miwa Mtibwa, hela ikaingia Azania. Ilipoingia kule Azania, tuliambiwa kwamba tutakatwa asilimia 27 kwenye kila tani zetu tunazouza ile miwa. Lakini cha ajabu, baada tunaenda pale Azania kuchukua hela zetu baada ya kuuza miwa, tukawa tumekatwa asilimia 56. Tukaambiwa kwamba asilimia 6 ni adhabu ya kuchelewesha mkopo, asilimia 50 ya mkopo. Yani tunakatwa pasu kwa pasu. Kama mimi nilikuwa na milioni 6, ina maana nimekatwa 3, zimebaki 3 pamoja na adhabu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hiki kitu kimetuathiri sana sisi wakulima wa miwa.
Wakulima tunapofeli kutokana na changamoto za juu, wale wa juu wanataka sisi tuhakikishe tunalipa hasara zote. Kwa nini kila mtu asiwajibike pale alipokosea? Azania benki wawajibike, mkulazi wawajibike, na mkulima kama kuna mahali alipokosea awajibike. Hiyo ndio itakuwa haki. Lakini kusema kwamba mkulima alipe hasara ambazo amesababishwa na wadau wengine, huu ni uonevu ndani ya Tanzania.
Kiwanda hapa kitakamilika na kitaanza kazi, na sisi wote tutasimama nao. Zile changamoto nyingine hawajazisema, changamoto ambazo zipo tutapambana nazo. Anayezuia kiwanda hiki kisifanye kazi tutampasua. Tunajua nini kinaendelea. Wamepambana na mambo mengi sana, hiki kiwanda kitaanza kazi, na nasema with all the confidence, baada ya kupata briefing ya ndani.